Mambo vipi mwanazulia jekundu wa red carpet, natumaini hujambo na karibu kwenye red carpet ya VOA. Langu jina Sunday Shomari, na kwenye red carpet wiki hii tunamulika msanii wa Ghana Amoako Boafo aliyezindua onyesho jipya huko Colorado, pamoja na mambo mengine mbalimbali ikiwa muziki, filamu, televisheni, sanaa na mengineyo. Karibu basi tufuatane pamoja, lakini kwanza tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Watengenezaji filamu 14 wanaonyanyukia walipewa tuzo ziitwazo Student Academy siku ya Jumanne huko Beverly Hills, California. Shindano la kimataifa la filamu kwa wanafunzi lilichagua maombi 14 kati ya zaidi ya 2,000 na kuongeza wasanii hao wapya kwenye orodha ndefu ya washindi mashuhuri wa zamani kama vile Spike Lee, Patricia Cardoso, Patricia Riggen, Robert Zemeckis na Pete Docter. Kila moja ya filamu hizo 14 sasa imetimiza masharti ya kuwania tuzo ya 96 za Oscar katika kitengo cha filamu fupi au filamu fupi ya vitendo au kitengo cha filamu fupi ya documentary. Awamu ya 4 ya mfululizo wa filamu za Mission Impossible imeahirishwa kwa mwaka mmoja kuashiria wimbi jipya la ratiba ya kutolewa kwa studio za Hollywood, huku mgomo wa waigizaji ukizidi miezi mitatu ya kusitisha kazi. Paramount Pictures wiki hii ilisogeza tarehe ya kutolewa kwa Mission Impossible kutoka Juni 28 hadi Mei 23 mwaka 2025. Utengenezaji wa Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ya Christopher McQuarrie ulisitishwa mwezi Julai, huku Tom Cruise na wenzake walianza matangazo ya kimataifa ya filamu ya Dead Reckoning. Mfululizo huo ulikuwa umeitwa Mission Impossible Dead Reckoning Part 2, lakini sasa imeorodheshwa tu kwa urahisi kama Mission Impossible.
Attention all players. It is now time for the next game.
Mchezo wa Squid the Challenge uko njiani kuelekea Netflix na kila hatua inaweza kuwa ya mwisho kwa mshiriki. Msururu wa shindano la maisha halisia kulingana na msimu wa kwanza mfululizo wa tamthilia ya Kikorea ya Squid Games utawakaribisha wachezaji 456 kutoka duniani kote kucheza mfululizo wa mchezo iliyochochewa na onyesho la awali la zawadi ya dola milioni 4.5. Netflix inaita shindano hilo kubwa zaidi kuwahi kutokea. Ingawa mfululizo wa tamthilia hiyo uliangazia vurugu na vifo vya kutisha, mfululizo wa kipindi cha 10 cha The Challenge sio mbaya, kipengele ambacho washindani bila shaka wanashukuru kuwepo kwake. Maelezo rasmi ya kipindi hicho cha maisha halisi yanasomeka: wanaposhindana kupitia mfululizo wa michezo iliyochochewa na onyesho la asili pamoja na nyongeza mpya za kushangaza, mikakati yao, miungano na tabia zao zitajaribiwa huku washindani wakiondolewa.
Absolutely double cross you.
You can't trust anybody in here.
You must now pick two players to eliminate.
Na tamasha la 36 la kimataifa la filamu la Tokyo lilianza wiki hii huku Zhang Yimou, Roy Shizawa na Kazuyu Kemenashi wakiwa miongoni mwa mastaa waliopamba zulia jekundu. Tukio hilo lililotokea katikati ya Tokyo lilifunguliwa na filamu ya Wim Wenders iitwayo Perfect Days iliyoigizwa na Koji Yakusho na Tokyo Emoto. Waigizaji wa Godzilla Minus One, filamu ya mwisho, kwanza walitembea kwenye zulia hilo na kufuatiwa na waigizaji wa filamu ya ushindani iitwayo A Foggy Paradise. Tamasha la 36 la kimataifa la filamu la Tokyo litamalizika Novemba mosi. Hizo ndizo habari za burudani. Mimi ni Aida Isa.
Mwezi wa uhamasishaji kuhusu manyanyaso ya majumbani unaadhimishwa Oktoba. Ni juhudi ambayo inalenga kutoa ufahamu kuhusu manyanyaso ya majumbani, kuwasaidia wale walionusurika na kuhamasisha elimu na juhudi za kuzuia jambo hilo. Kwenye kaunti ya Prince George katika jimbo la Maryland hapa Marekani, taasisi ya kituo cha haki ya familia kiliandaa dansi ili kuwasaidia wale walionusurika na manyanyaso ya majumbani. Mmoja wa wacheza dansi hao ni Margaret Dureke, mhisani Marekani mwenye asili ya Nigeria na mkazi wa kaunti hiyo. Tupate vitu hivyo.
Chakula cha jioni kilichoandaliwa na taasisi ya kituo cha haki ya familia cha kaunti ya Prince George Kwa ajili ya kuchangisha fedha za kufanikisha kuwa na kambi ya watoto ya majira ya kiangazi ambao ni waathirika wa ghasia na wanakiwewe na mfadhaiko, kilihusisha Dancing with the Stars. Madrell Burks ni rais wa taasisi hiyo.
We know kids witness
Watoto wanashuhudia manyanyaso majumbani na kutaka kuiga wanachokiona nyumbani. Hivyo tunataka kuonyesha mazingira salama. Tunataka watambue viashiria vya tabia hiyo. Tunataka kuvunja mzunguko huo ili wasiige kile wanachokiona nyumbani kutoka kwa wazazi wao.
in their parents' household.
Waigizaji walionyesha aina mbalimbali za mitindo ya kucheza kuanzia hip hop hadi afrobeat. Mhisani Mmarekani mwenye asili ya Nigeria Margaret Dureke na mchezaji mwenzake Joshua Adjei, wote wakazi wa kaunti ya Prince George, waliwashangaza watazamaji kwa uchezaji wao wa miondoko ya Afrobeats.
I've been tapped on to be one of the dancers for the start a fundraising effort to help Prince George's County Family Justice Center so that they can help against domestic violence.
Nimependekezwa kuwa mmoja wa wacheza densi kwa juhudi za kuanza na kuchangisha fedha ili kuwa na kituo cha haki ya familia kwa kaunti ya Prince George ili waweze kusaidia dhidi ya manyanyaso ya majumbani.
A lot of women, sometimes it could be men who experience that. But you see, or even sex trafficking and all that ills like that in the world.
Kwa sababu najua maana ya kubaguliwa.
If we keep quiet, who's going to do it?
Ninajua inamaanisha nini kuwasiliana na watu wasio na uwezo.
I said, what more do I need to do? Because I know what it means to be discriminated against. I know what it means to be the titled, the less privileged.
Kwa hiyo niko hapa kutoa sauti.
So I'm here to give voice.
Margaret alikuwa na wachezaji waliomsaidia kujiandaa kwa ajili ya kudensi, wakiwemo binti zake wawili na mume wake Bwana Dureke.
Na katika habari za sanaa, msanii wa Afrika ya Magharibi Amoaka Boafo ana maonyesho mapya ya picha katika jimbo la Colorado hapa Marekani. Tuungane na mwandishi wetu Scott Stearns ametuandalia taarifa zaidi kuhusu swala hilo.
Onyesho hilo katika jumba la makumbusho la sanaa la Denver linajumuisha zaidi ya michoro 30 ya msanii wa Ghana Amoaka Boafo. Limepewa kichwa cha habari Soul of Black Folks kutokana na maandishi ya mwanaharakati wa haki za kiraia wa Marekani W.E.B. Du Bois. Boafo alikulia Ghana karibu na mahali Du Bois alipozikwa na kusema ukubwa wa kuangalia masomo yake kwa makini kunatokana na maandishi ya Du Bois juu ya ufahamu maradufu wa uzoefu wa watu weusi kujiangalia kwa wakati mmoja kupitia maoni yao wenyewe na kupitia maoni ya wazungu.
The engagement is always there because, for me, there are ways of me expressing how I feel, what I want to say, by just connecting with people that kind of resonate or say the same thing that I want to say.
Kushirikisha kuna kuwepo kila wakati kwa sababu kwangu kuna njia za mimi kujielezea jinsi ninavyohisi, kile ninachotaka kusema kwa kuunganishwa tu na picha ambazo zinahusiana au zinaelezea kitu kile kile ninachotaka kusema.
So when you see painting straight back at you, that is the kind of engagement I want the characters to have, because it's me trying to express myself.
Boafo anasema kuangalia kwa makini ndio kila kitu kinapoanzia, kuchangia zile nguvu anazopata.
Ninajaribu kutafuta njia za kuona ikiwa ninaweza kuweka maisha ndani yao na ikitokea ninafurahi.
Msimamizi wa onyesho hilo Larry Osei Mensah anasema kazi ya Boafo ni tathmini ya maisha ya weusi kupitia lenzi yake, iwe ni kuangalia marafiki au watu wanaowapenda kama vile Jay-Z na Beyonce.
We want you to think about humanity.
Tunataka ufikirie juu ya ubinadamu, fikiria juu ya ubinadamu wa watu weusi, fikiria juu ya ubinadamu ambao sisi sote tunazunguka na wakati mwingine kusahau katika misukosuko na msongamano wa maisha yetu ya kila siku.
To express yourself, your full self.
Mchakato wa Boafo ni sehemu ya maonyesho, huku kukiwa na video zake akianza na kuchora kwa penseli kisha kupaka rangi, mara nyingi kwa vidole vyake. Anasema alitaka kutafuta mbinu ambao watu wangehisi kuwa walikuwa naye studio na rangi zote hapo juu. Maonyesho yanaendelea hadi Februari. Harrison Kamau, ZJ, Washington DC.
Na mcheza muziki wa breakdance George Kaminju kutoka Kenya ambaye anajiita Mzushi Africa ana ndoto za kufika kwenye michuano ya Olympic siku moja, lakini anasema ukosefu wa kuungwa mkono na serikali ya Kenya ambao haitambui mchezo huo kama rasmi inamrudisha yeye na jamii yote nyuma. Hebu basi tupate vitu kuhusiana na swala hili. Breakdancer Mzushi Africa alitambulishwa kwenye sanaa hiyo miaka 10 iliyopita na anapongeza ngoma hiyo kwa kumpa mwelekeo.
So it was very, for me it was very appealing.
Kwangu mimi ilivutia sana kuona baadhi ya mambo ambayo watu huwa walikuwa wakiyafanya, na ninakumbuka wakati huo nikiwa na hamu sana nikisema nataka kufanya hivi.
Mzushi Africa sasa ni nguzo katika jamii ya jumuiya ya watu wanaocheza breakdance mjini Nairobi. Anasema miaka 10 iliyopita haikujulikana sana kama mchezo wa Olympic na itakuwapo katika mchezo ya Paris 2024. Sasa basi anaandaa warsha na hafla mbalimbali kwa matumaini kwamba kufahamika zaidi kutawaruhusu wacheza dansi wa Kenya kufuzu kwenye Olympic siku moja. Hata hivyo, anasema changamoto za kufikia lengo hili ni nyingi na anahusisha na ukosefu wa kuungwa mkono na serikali ya Kenya.
At the moment, breaking or breakdancing is in the Olympics.
Kwa sasa breakdancing iko kwenye Olimpiki na huo ungekuwa mchezo mzuri sana kwa serikali kuja na kuunga mkono eneo la breakdancing la ndani. Lakini kwa bahati mbaya hatuna shirikisho la mchezo wa dansi ambalo ndilo linalohitajika nchini Kenya ili kupata usaidizi kutoka kwenye kamati ya kitaifa ya Olimpiki. Hii haikuwa hali ya kipekee kwa Africa yote, ni nchi 8 pekee ndizo zilizo na shirikisho kati ya 54.
Mzushi Africa ametumbuiza kimataifa hivi karibuni nchini Taiwan, lakini anategemea ufadhili na michango ili kuhudhuria mashindano. Bado jamii ya Wakenya wanaocheza muziki huu wana matumaini. Huyu hapa mtaalam wa densi Francis Muturi.
If right now the people who are breaking right now are in their teens.
Tangu breakdancing imetambulika kwenye Olympics, sasa watu wengi wana matumaini. Kwa sasa naweza kusema breakdancing inaenda mahala tunaelekea.
They have the best future in front of them. Yeah.
Naam, na kufikia hapo basi mpenzi wa Zulia Jekundu Red Carpet, ndio tunafika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo, lakini tafadhali usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea kwenye mtandao wetu wa VOASwahili.com, bila kusahau YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari, kwa heri kwa sasa.
Kuanzia Washington DC, Marekani,
Nairobi, Kenya,
mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Africa yenye mafanikio,
bila kusahau utafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Ni jarida la wikendi katika runinga yako hivi karibuni.